Hello out there. Naitwa Amos Mazula and now tumerudi tena kwenye darasa letu la YouTube. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa hili darasa, you are welcome again. It's been long time ambayo imekuwa na silence, lakini tunamshukuru Mungu ametupa neema tena ya kuendelea na darasa letu zuri. Naamini tena ni wakati mwingine ambao tutakwenda kujifunza kile ambacho Mungu ametupa neema ya kukijua kwa uchache wake. Nilifanya video moja ya Alpha na Omega na hii ni tutorial yake sasa, part 2 yake nafundisha jinsi ya kupiga ule wimbo. Kama hujaiona bado, unaweza ukaingia kwenye hiyo channel yangu ya YouTube. Nitakuwekea link hapo kwenye description box ili uweze kuona. Na leo nitakuwa kwenye key ya C, tutakuwa tukifanya breakdown ya wimbo wa Alpha and Omega. Na actually sita copy na kupaste kila kitu, ila nitakachokifanya nitakupa baadhi ya vitu ambavyo au tools ambazo mimi nazitumia kwenye kuapproach nyimbo tofauti tofauti, lakini nitatumia case study kama wimbo wa Alpha and Omega, nitautumia kama case study. So we are in key of C, kama tunavyofahamu kwamba C ni moja, D minor inakuwa ni mbili, tatu inakuwa ni E minor, F inakuwa ni nne, tano inakuwa ni G, sita inakuwa ni A, saba inakuwa ni B diminished, alafu tunarudi kwenye moja. So ule wimbo nilivyoanza kuplay nilianzia 6 7 1. Hii nilifanya ya kwanza, nilifanya A B C A B C. Huko nilikuwa nimeshika A, kushoto nimeshika 6, hii ndio ilikuwa ni 6. Kushoto nilikuwa nimeshika A, hapa nilikuwa nimeshika F pamoja na G. Na alafu naenda 7 ambayo inakuwa ina B, lakini pia nimeshika G na A. Alpha ambayo I keep the melody line, nafuata melody line vizuri. Kushoto nilikuwa nimeshika C major 7 ambayo kuna C, E, nimeshika G pamoja na B. Kwa hiyo nimefanya, alafu kuna kile kipande cha sasa cha and Omega, kile nilifanya and Omega, nitaki break down, nimefanya E, nimeshika huku, nimeshika B, huku nimeshika G. Hii inakuwa ni root inversion, first inversion. And hii nimefanya A at 9, A at 9, lakini nimefanya ni drop two position kwa sababu ilikuwa ni hivi, ilikuwa ina A B C sharp pamoja na E. Sasa hii C nime drop to the second highest note. Tunaposema drop 2 maana yake na drop the second highest note ambayo ni C sharp. Alafu kodi inayofuata ilikuwa ni, kwa hiyo nilikuwa nimefanya B flat, kulia nimeshika D, huku nimeshika F, nimeshika B flat, nimeshika C pamoja na F tena. Kwa hiyo mpaka hapo nimefanya. Inayofuata hapa nimeshika E flat major 9 ambayo ina E flat, kuna G, kuna B flat, kuna D pamoja na F. And Omega au and Omega. Unaweza kushika A minor 7 flat 5. Kwa hiyo mpaka hapo ni maana nimefanya Alpha 7 flat 2 2 flat 3 ga, au naweza nikafanya hii au nikafanya hii. Alafu tunakuja we worship you our Lord. Hapo kwenye we, hapa nimeshika diminished ya C sharp, nimeshika C sharp, E, G pamoja na B flat. Huku nimeshika the same thing lakini nimeishia kwenye G. We will. Huku nimeshika mbili ambayo mbili yangu ni D, huku nimeshika F major ambayo inakuwa ina C, F pamoja na A. Kwa hiyo inakuwa ni we worship you. Hapa ninakuwa nimefanya D, kushoto nakuwa nimefanya D, E, F ambayo ni 2 3 4. Huku nakuwa nafanya kitu kimoja, nakuwa nimeshika A flat, nimeshika C na D na F. Ninachofanya sasa huku nakuwa na move tu mkono. Kwa hiyo kidole kinachokuwa kinabadilika ni gumba tu, kwamba kinapiga A flat na G. Huku nakuwa na move. You see? Kwa hiyo inakuwa we worship you alone, ambayo hii inakuwa ni 5, ambayo hii 5 inakuwa ina G pamoja na D, alafu huku panakuwa pana E, pana C na G. We worship you, Lord. Alafu you are, you are, you are. Hii you are ninafanya F sharp minor 7 flat 5 ambayo inakuwa ni F sharp, kuna A, C pamoja na E, au naweza nikasema nimeshika A minor na F sharp ambayo ni flat 5 yake. You are, you are, that's the goal for this melody. You are. Kwa hiyo hapo nimefanya you are, huku nakuwa nimeshika D7, D dominant 7 ambayo itakuwa ina D na F sharp na A pamoja na C. You are. Alafu moja kwa moja naenda kwenye worthy to be praised. E, worthy to be praised. Nika series ka diminished chord. Nishafundisha kitu cha namna hii nafikiri kwenye lesson za nyuma. Yeah, let me break it down. Worthy to be praised. Huku nakuwa nimeshika tano tano kabisa ambayo ni G, na huku nakuwa nimeshika G major kabisa ambayo inakuwa na G, B pamoja na D. Nikienda kwenye 6 ambayo 6 yangu ni A, nakuwa nimeshika A, huku nakuwa nimeshika pamoja na diminished ya F sharp, F sharp diminished ambayo inakuwa na F sharp ina A pamoja na E. Hii ya kodi inayofuata hapa 7, nakuwa nimeshika 7, huku nakuwa nimeshika F, nimeshika B pamoja na D. N. Worthy to be praised, worthy to be praised. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo part ya kwanza. Kwa hiyo nikiipiga kwa ujumla slowly inafanya and Omega, we worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Kwa hiyo part ya kwanza inakuwa imeishia hivyo. I repeat it again. Nafanya flat 2 au alafu you are worthy to be praised. Kwa hiyo part ya kwanza inakuwa ni hiyo. Na kuna sometimes nilikuwa nikienda kwenye moja worthy to be, nilikuwa nashika na hii kodi hapa ambayo inakuwa nimeshika C, lakini huko nakuwa nimeshika 4 minor, F minor ambayo inakuwa ina F, ina A flat pamoja na C. Tunakuja kipande kinachofuata kile cha pili kinachosema we give you all. So pale nilifanya hivi, kushoto nilikuwa na move huku we give you all, ile we give you all nilikuwa Naanzia 5 mpaka 3, lakini nafanya chromatic, narudi nyuma chromatic. G, F sharp, F, E. Kwa hiyo kinachokuja kutokea hapo nafanya huo ni mkono wa kushoto. Kulia sasa nilikuwa nafanya we give. Nikifika hapa kwenye flat 5 ambayo ni F sharp, huku kulia nakuwa nimeshika C diminished ambayo inakuwa ni C, E flat, F pamoja na A. Kwa hiyo inakuwa ni we give you. Nikifika hapa kwenye 4 huku nakuwa nimeshika D diminished ambayo inakuwa na D, F, A flat pamoja na B. Oh. Huku nakuwa nimeshika 3 yangu ambayo ni E minor ambayo inakuwa ni E, B na E. Huku nakuwa nimeshika E, C, E, G na C. Kwa hiyo inakuwa kwa ujumla wake inakuwa we give you all. I always keep the melody line. Very careful with melody line. The glory, the glory. Kwa ile the inakuwa nimeshika huku G kabisa ambayo inakuwa ina D, ina G pamoja na B. Kwa hiyo inakuwa we give you the, inakuwa ni G. Huko nakuwa nimeshika tritone. Nakuwa nimeshika tritone ambayo tritone yangu inakuwa ina E pamoja na B flat. Grow. Ya, hii inakuwa ni F. Kulia nimeshika A, E, C, nimeshika F na A, lakini kushoto nimeshika tritone. Nimefanya kitu hiki tu. Nimeshika E flat na A huko. Kwa hiyo glory. Huko nimeshika D pamoja na A flat. Huko nimeshika C ya kawaida. Alafu nikarudia nikaenda kwenye hiki kitu hapa. Kwa hiyo nikifanya mpaka hapo ndakuwa nifanya we give you all the glory. Nikarudia, alafu ndo nikaenda kwenye we worship you are Lord. Hii huku nimeshika kushoto, nimeshika A flat, C nimeshika D pamoja na F, na mkono wa kulia nimeshika kitu hicho hicho. We worship you are you. Hapa ndo nilikuwa nimeishia Lord. Kwa hiyo you are. Hii huku nimeshika F minor 7, lakini F minor 7 nimeshika ni inversion, nafikiri ni first inversion, the second inversion ambayo inakuwa ina C, ina E flat, F pamoja na A flat, na mkono wa kulia nashika kitu hicho hicho. Yes. Kwa hiyo hapa ninakwenda tena kwenye 5 yangu, 5 kumeshika 1 ambayo ni C. Kwa hiyo inakuwa we give you all the glory, we worship you our Lord. Alafu narudi kwenye hiki kitu cha you are worthy to be praised. So kinakuwa ni kitu cha namna hiyo. Kitu kingine ambacho nilifanya labda ni ile 736. Kuna hizo 736. Hii nilishawahi kuifundisha. Actually wimbo mzima huko kwa mtindo huu hapo. Nafikiri you'll be getting something ambayo inaweza ikakusaidia kwenye hii video, na kama kuna sehemu utakuwa hujaelewa, kuna hapo kwenye YouTube yako upande wa kulia hapo juu kuna vidoti vitatu, ukibonyeza kuna sehemu itakupeleka pameandikwa playback. Kwenye playback utakuwa unapunguza speed ya nilichokuwa nafundisha ili uweze kugrasp kila kitu kwa uzuri kabisa. Otherwise tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. I hope you get something kitakachokuwa kimekusaidia. Usisahau kusubscribe. Pia kumbuka kushare na kwa wenzako ambao wana unahisi inaweza ikawa msaada kwao. Karibu tena zaidi na zaidi kwenye madarasa mengi zaidi, na kuna vitu vingine vizuri vinakuja. Kwa hiyo keep on following me. Hata kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Amos Mazula. Go there, utapata vitu vingi zaidi. Let us call it a day.